Ndio nikuje nifanye. You are there to deal with the issues of the constituency.
Leo hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema kwamba bwana, mimi nampigia upatu na muunga mkono Ruto, hebu mchagueni huyu, utachukua hatua gani mheshimiwa?
No, hakuna hatua kwa sababu ni nini mpya? Sio ndio mambo na ahadi ilikuweko tangu mwanzo. There's nothing new.
So ni kutekeleza tu imebaki.
No, ni kuendelea tu kwa siasa, hakuna shida ingine, lakini bado tutaendelea kukosoa. Kama hapa kuna shida, my brother, tunakosoa.
Yeah.
Kama hapa kuna shida, for example, kama sasa media ikifika nyinyi, kama nimefika kuwa attacked, we should talk.
No.
Why are you attacking media? Freedom of media.
No.
Unakumbuka wakati mlisema that reli inaenda nowhere? You said that. Eh? Mimi sasa wananchi wakaangalia, mkaangazia.
Which? Eh.
Wananchi wakaangalia, kweli reli inaenda pahali ama haiendi pahali? Tukakuta haiendi pahali.
Mheshimiwa, baada ya mkutano wa Sagana tuliona viongozi mkichukua picha na mkaweka maneno matamu sana pale kwamba Sagana was good, the region is united. Lakini wale ambao wanadaiwa kwa mrengo wa Tangatanga mlichukua picha peke yenu, hamkujiunganisha na wale ambao ni wakieleweke. Hii inamaanisha nini mheshimiwa?
Hii inamaanisha kuna Nation na kuna Kameme na kuna Citizen. Wewe huwezi kwenda kupigwa picha na watu hata Standard.
Mbona utaji Standard bwana?
Ndio nasema sasa tuko hapa kwa Standard, eh?
Eh. Eh. Eh.
Sasa Standard ina mambo yake na msimamo yake.
Naam.
You cannot, when you finish the meeting sometimes mnaendaga mnachambua chambua maneno mkiwa peke yao kivyenyu.
Okay, kivyenu labda.
Sasa that is something just by the way we met to have tea, which is normal after politics, kwa sababu huku hakukuwa na nini na chakula. Tulienda tukakaa pahali tukaangazia maneno, tukakaa pahali tukaanza kukula nini, tukakunywa chai. So when we talked, and again let me tell you, we are politicians. That picture you can interpret so many things, which I don't want to take that time for now.
Inaitwa body language ile.
Body language.
Naam.
Ukiona hiyo picha, angazia. Wewe ukiingia kwako kwa nyumba, mama na watoto wanajua mzee leo ana pressure.
Naam. Wanajua jinsi ya kukutreat.
Jinsi ya kutreat.
Naam.
So that's how it was, my brother. And it's not a big issue, but actually we said that the meeting was good.
Successful.
But after that, we must interpret what was inside. You know why we did that? Because everybody, every media was waiting tutoka huko tumetukanana, tufanye nini? Lazima tunge heal hiyo kitu ambaye inafikiriwa na watu itakuweko, lazima tunge heal mara moja kuoneshana we are together. The message went. Everybody was confused. Who thought that we are fighting? Ikakutikana hakuna.
So ni fikira tu ulikuwa mtaka kuweka kwetu kwa habari, lakini kwenu bado kuna mna discuss wenyewe ndio mje muwe na uniform message ama?
Lazima uchambue. Wewe unaonaga hata ng'ombe ikila usiku itatafuna, si ni kweli?
Naam. Naam.
Inakula haraka haraka, lakini itatafuna, na pengine ikitafuna kugundua pengine kuna kitu ilimeza ambaye haifai mwili yake, inatoa.
Telefoni usiku. Inatoa.
So those are normal things, but I know Kenya is going to be okay.
So nyumbani baba na mama wako sawa leo?
But the only thing I disagreed with the president is only one.
Naam. Gani?
Kusema that Kibera was okay kwa sababu there was no ban of the house. Lakini wale walipigwa wajumbe watajiulizia. That was a wrong statement to me. You cannot say that as a president. Watajiulizia. That one I did not like it because he could have condemned. Everything was good and the campaign ilienda mzuri, isipokuwa hiyo mambo ya kupigana star ambaye ni mbaya.
Naam. Ambao ni mbaya. So hakusema hivyo na jambo baya sana kulingana na wewe.
No, lakini kusema namna hiyo sasa ni kusema watajiulizia. Hiyo ni kusema ni kama kusema watu wajihami wajilipishie, na hiyo ni kama kusema kila mtu akuwe na boardroom yake.
Naam.
You know, for me ODM want in Kibera in any system they used, kwa sababu kwa siasa ni kama mpira, upige mpira ingie, kama referee hajaona imekuwa na handball is a goal.
Naam.
That's okay, I have no problem with that. But the problem, the image ile waliwacha na lugha ile waliwacha naye, ati hapa kuna viboroto, kiboroto iko ni kama kupe, kuna those languages are not good.
Yeah. Chawa wale.
Chawa chawa, hiyo language,
Ni jambo ambalo mimi pia nilicondemn kupitia mtandao wangu wa kijamii.
yes, si mzuri,
Viongozi wanaongea vibaya. Na hata viongozi ambaye uko karibu naye sana, Didmus Barasa, aliandika kwamba yeye sasa anataka vijana 500 ambao kutokuwa na certificate of good conduct ndio one of the qualifications.
si mzuri. Yes.
Unaelewa? Kwamba yeye pia atengeze timu yake. Na ni jambo ambalo ni baya sana kama linatoka kwenu kama viongozi. Na tunajua mahali tumetoka mheshimiwa.
Lakini haijatoka kwetu, imetoka kwa rais. Amesema mtu ajiulizie. He said that in Sagana.
Two wrongs don't make a right, mheshimiwa.
No, but that's why we are condemning. That's why we are saying he could, yeah, he stopped either ODM or Jubilee, yeye ndio president. Angerekebisha hiyo kwa kusema no, it went well, Na Kibera mlifanya siasa ambayo haijaonekana, ilikuwa ya hali ya juu, lakini kuna mambo fulani, as you said kwa mtandao yako pia ulicondemn hiyo.
Naam. Naam. Kuna mambo fulani ambayo yamekuwa. Naam.
Like now in my place 98 are Kikuyus in Bahati constituency. Yeah? Nina watu, yes, 98%.
98%.
Nina watu kutoka Western and Nyanza. Wale tuseme Nyanza, wale wanafanya kwa Kwale huko na nini na nini. They are very important to us.
Naam.
Kwa sababu wakati kuna hiyo dalili ya vita vita, hiyo mambo mabaya, tukifika uchaguzi, wakienda watu husumbuka sana. Ile moyo wanatengeneza huko inaenda mpaka Eldoret. You are special with the stone, inaenda mpaka Eldoret.
Yaani kwa ufupi kila mtu ako na njia yake ya kuchangia katika uchumi wa hii Kenya.
Mijengo katika uchumi ya nchi hii, that everybody has his own way ya kuchangia. Sasa nikuuliza kwa njia mzuri, wakati walisema ati kutoa kupe, kutoa hiyo nini, what do you think hata watu wa Nyanza wale wako kwangu, how did they take it?
Ni jambo baya kutoka kwa viongozi.
Ni jambo mbaya. Waliingia pia wakasema, na Ngunjiri naye akisema hapa ni bedroom yangu, which I cannot do because myself we work with all other tribes and I like them.
It's a bad thing, mheshimiwa. Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda mheshimiwa.
CDF kwangu chairman yake na niko 98 wa Kikuyu ni Collins Oduor. He is a Luo.
Tukimalizia mheshimiwa, kwa sababu ya muda, bado tutaona ukisema kwamba rais ajiuzulu ama kidogo Sagana imebadilisha, mnaenda bedroom mtulie, muangalie, alafu kuja mje mutoe kauli moja.
Let me clear on that question umeniuliza ni nzuri sana. Why I'm saying that the government to dissolve the government.
Naam.
You see, kama wameamua OP na pengine kama rais hata yeye ameamua kwa sababu pia anajua ile watu walichaguliwa naye, kama ameona hiyo watu wamsaidii na wafanye kazi na yeye na hakuna kitu anamsaidia, which is wrong, kwa sababu hakuna bili yake tumeangusha kwa bunge hata moja, even one, tumepitia zote.
Naam.
Kama ataweza kuona basi wabunge na walichaguliwa si wazuri, senator, magavana si wazuri, the solution in democracy ni kufanya kama Britain, vunja bunge, hawa failures wanafuatafuata yeye na kupanga hizo mikutano, waende wachaguliwe, wakuja present Wanjiku. It's very simple.
Si unitajie wawili watatu au watu ambao wanasema wanamharibia rais.
Ati
Nitajie wawili watatu ambao wanasema kwamba wanamharibia rais katika office.
moja ni Kibicho, moja ni Matiang'i, hawa ndio wako OP wakiongoza hiyo nini, and that's my work.
Ndio wanamharibia Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes, Rais means well and is very busy.
Have you told him?
Na si nimesema hata saa hii, si wanasikiza? Na mimi nasemaga mimi sina kitu ya kuogopa, lakini what I've said ni kama hii watu hatuwezi fanya pamoja, tuvunje bunge turudishe kwa Wanjiku.
What? Naam.
Wanjiku ameumia huko chini, aseme like tomorrow.
Mko tayari nyinyi na uogopi kitu. Na uogopi kitu wewe.
Mimi siogopi kitu yote kwa sababu si lazima nichaguliwe. Kama sijafanyia Wanjiku kazi ile anataka, Wanjiku hata nichagua.
Naam.
So why don't we go and get fresh mandate ya kusema watu hawa tumeshindwa na hawa, tuchague watu wengine, kwa sababu sasa inasemekana bunge haifanyi kazi, haifanyi na rais. Rais anasema bunge haimsaidii. Sisi kazi yetu si ya huko juu kwa rais, kazi yetu ni ya bunge, na tunafanya hiyo, na lazima maongeo tuongee.
Mwananchi pale chini.
Kama sasa kwangu, kama kuna shida saa hii ya traffic, lazima nizungumze. Naona traffic kwangu kutoka Subukia mpaka Nakuru town, stage ni ngapi? Ni tano, na kila stage wanakula mia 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 mia.
Naam.
Nisizungumze hiyo ati kwa sababu niko kwa serikali?
Lazima uongee.
Lazima niongee hii, watu wanaumizwa, wanaokotwa pesa wakisema ati ni ya Christmas. Kwani hawakuli mshahara?
Hawalipi mheshimiwa?
Hawalipwi, ndugu yangu. Na unaona hakuna aibu, wanachukua tu macho macho ukiona.
Ndio swala ambalo tunajiuliza.
And second, we are saying the corruption must, lazima ipiganwe naye. Kuna shamba ya Ruaraka hapa, hiyo watu nasikia wakijigamba kama kina Matia, they ate that money. Tulipitisha mpaka kwa bunge tukasema hii kitu pesa iliibiwa na itoa kwa ubaya 1.5 billion, mpaka watu wengine State House were involved on that. Na nataka kuuliza ndugu yangu, hiyo kesi umesikia pahali?
Hatujasikia mheshimiwa.
Haujaisikia pahali popote. Then why are you fighting the corruption? And the people in the government hawa wakifanya corruption, hiyo ni kusema sio corruption, hiyo the same, hiyo the same kusema ni ile ile mimi nasemaga kila siku, nugu huona kundule la mwenzake, alioni kundule lake ilikuwa juu ya miti.
Lakini watu wengine
Hiyo ni hiyo hiyo tu, kundule lake.
Waswahili wanasema nyani haoni kundule. Asante sana Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ndani ya Radio Zaidi ya Radio. Imekuwa bunge la